Ooh, Jiji Jobanjo. Ah. Si unajua napenda vitamu yo, sumu kwako tamu kwa mwenzio.
Mambo vipi mzee?
Bwana, fresh kabisa brother, kwema kabisa.
Kwema. Hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Kampa Kampa Tena.
Ya.
Kwa nini ni Kampa Kampa Tena?
Dai bwana, Kampa Kampa Tena ni kwa sababu nilikuwa nafikiria idea nifanye nyimbo lakini iwe na idea tofauti, kwa sababu kila siku ninasikia baby baby, mami mami, unajua, lakini mimi nikaamua nigeuze Kampa Kampa Tena ni msemo ambao wanaotumia kwenye mipira, kwenye vitu tofauti, ni ugeuze niimbie mapenzi la kampa kampa tena.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Okay. Na idea uliipata wapi?
Yeah. Hii hapa idea nilipata, kuna siku tulikuwa studio tu hapa tumechill, waga tunapendaga sometime tukaa studio tunatoka tunaenda kuangalia mpira uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kuna teams zilikuwa zinacheza, walikuwa wanaitumia hiyo misemo kampa kampa tena, kampa kampa tena.
Mm.
Tukarudi studio, kuna beat ilikuwepo hapa, baba alifanya, akaniambia kwa nini ule msemo tusiutumie katika hii nyimbo?
Okay.
Tukaona yes, ni kitu kizuri. Kwa hiyo tukakaa chini tukafikiria, baba naye kuna vitu vizuri ambavyo anavyo kwamba ufanyi biti tupu.
Mm.
Hata sometime msanii ukiferi kwenye melody anaweza akakupa ukafanya kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya hapo nyimbo, baadhi ya melody zikapatikana, tukatoa kitu.
Okay, safi. Kimbunga pia kasikika humu ndani.
Yeah.
Kwa nini Kimbunga?
Dai hapa nyimbo kiukweli baba alinipa ushauri akasema kwamba hapa inamfaa zaidi mtu fulani.
Mm. Mm.
Unajua msanii endapo sijui nikimtaja itakuwa vizuri ama
Kwa vizuri ilikuwa Sheta kazi
ilikuwa Sheta.
Okay.
ya video.
Yeah, ilikuwa Sheta alikuwa na kazi ya video South Africa, kwa hiyo alichelewa kuja kuifanya.
Yeah.
Sasa Kimbunga alipita kwa wakati huo.
Mm.
Baada ya kupita alisikia ile pale nyimbo, kuna vibe naye alipata.
Mm. Mm.
Akataka achane kwenye nyimbo. Baba akamwambia sawa utachana lakini kwa staili tofauti. Kwa hiyo akatoa baadhi ya melody naye baba akaweka Kimbunga akaifanya ile pale nyimbo, kiukweli imekaa fresh. Kwa hiyo much thanks kwake pia.
Okay.
Yeah.
Safi, kazi nzuri.
Da, asante sana bro.
Turudi kwa mheshimiwa.
Yeah.
Okay.
Mzee, kuna kazi nyingi sana zilisikika hapo nyuma na ambazo ulizifanya, lakini baadaye ukawa kimya tena.
Okay.
Ni nini kilitokea katikati hapo?
Kweli nimefanya kazi nyingi hapa, lakini ilikuwa muda fulani hivi nilikuwa nimetoka, nimerudi nyumbani yani Komoro, Baadhi ya vitu fulani kutengeneza, lakini sasa hivi nimeamua kurudi sababu nimeshasikia kwamba kazi zangu wanazielewa sana yani.
Yeah.
Kwa hiyo nimeamua kurudi, bora nini endelee tufanye kazi yani.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Sawa. Sasa umerudi rasmi kwamba Jobanjo sasa hivi anapatikana hapa Bongo na kazi zake zote.
Nimerudi rasmi kwamba ni mpaka sasa hivi sikufiche kwa sababu nina mtoto hapa Bongo.
Mm.
Ya, yani ambao
Mzee tayari ushatungilia mzee.
bado hajui kwamba babake ni Mkomoro, lakini kabisa yani anajua babake Mbongo yani. Kwa hiyo nimerudi rasmi yani kama wabongo walivyo, mimi ni mbongo mani vile vile yani.
Okay.
Kwa hiyo tufanye kazi yani, tuwe pamoja maproducer wote tushikamane, tufanye kazi, mziki wa Bongo usonge mbele, kwa sababu nimeshajiaminia, nimeshajikubalia kwamba mimi ni mmoja wao, kwamba mimi ni mbongo kabisa yani. Yeah.
Okay, safi sana. Nataka kujua msanii anavyotaka kuja kurekodi kwako ni vitu gani hasa azingatie akiwa anakuja kwako?
Kwanza akiwa anakuja kwangu ni yatengeneze mashairi kwanza, na melody, hata kama melody sio nzuri lakini ajaribu kuitengeneza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akija nitamsikia, yani nitasikia amefanyaje. Kwa hiyo nikishatengeneza beat nitajua, lakini hiyo melody yako tupitishe huku au tupitishe hivi, naona.
Okay.
Kwa hiyo yani ningewaomba ni mtu akiwa anakuja yaanze andike hata kama verse moja tu au chorus aje nayo.
Okay. Okay.
Yeah.
Najua sasa hivi unajua wasanii wengi wa Bongo hapa.
Yeah.
Ni wasanii gani ambao bado hujafanya nao kazi na una wish kuja kufanya nao kazi?
Okay. Wasanii wako wengi kweli ndio. Nitasema kwa mfano Chege.
Mm.
Chege yani mimi namkubali sana na staili zake yani kwamba sauti yake kwanza akinaume yani.
Okay.
Kwa hiyo naomba siku nifanye kazi na yeye.
Mm.
Naomba siku nitengeneze kazi ya Diamond Platnumz. Naona.
Mm.
Yani wasanii wako wengi, yani wako wengi kabisa. Naomba siku nitengeneze kazi kubwa ya Baisa.
Okay.
Naona ili watu wajue kwamba sio midundo tu, yani hadi R&B, hip hop naweza kupiga yani. Hadi tarabu pia napiga, lakini kuna watu waelewa wanafikiri ni Jobanjo ni midundo, ni midundo yani.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe unafanya muziki wa aina yote.
Nafanya muziki wa aina yoyote hadi tarabu yani. Yeah.
Safi mzee.
Yeah.
Karibu Bongo bana.
Asante sana, nashukuru.
Yeah.
Ehe, niambie mzee.
Da, fresh kabisa bro.
Nataka kujua silaha ambazo uko nazo katika muziki wa Bongo Flava. Ujue game ya Bongo Flava sasa hivi imekuwa issue kidogo.
Yeah. Na kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba game ya Bongo Flava itakuwa issue endapo ukiwa umeingilia kwenye sanaa, endapo ukiwa hauna misingi. Misingi inamaanisha nini? Yaani iko kitu labda hakipo damuni. Lakini kitu kikishakuwa damuni, kwanza unakuwa huna hofu katika masuala ya nyimbo, hauna hofu katika masuala ya tungo, kwa sababu hivyo vitu ulikuwa navyo tangu na tangu. Kwa sababu mimi kabla ya kuanza mziki nilikuwa najishughulisha na masuala ya ngoma kiasili shule ya msingi wakati nasoma. Licha ya hivyo nilikuwepo katika maigizo ya jukwaa ya majukwani, yani nilikuwa na act. Kwa hiyo ni vitu fulani rahisi kwangu naweza nikasema kwa upande mwingine, ila ni vigumu pia endapo nikijibweteka.
Okay.
Lakini na make sure kwamba sitobweteka, nitakaza. Watanzania tu waniamini kwamba na uwezo wa kufanya hivyo, waniruhusu, wanipe go ahead na wanisupport katika music yangu.
Safi. Katika shughuli zako za muziki watu gani ambao wako nyuma yako, yani ambao wanakusupport wewe kufanikiwa?
Watu wanisupport kwanza, kuna management yangu, timu kubwa sana. Kuna brother wangu anaitwa Ansi, yupo kwenye kunisupport. Pia kuna Seba Master, pia kuna dada yangu anaitwa Epi, sometime namuitaga Epi Master, naye yupo katika kunishughulikia, naye ni manager wangu anayesupply vitu vyote. Yeah.
Okay. Watu sasa wategemee nini labda kutoka kwako kwa sasa hivi?
Baada ya hii kampa kampa tena, kuna surprise kubwa sana ambayo inakuja. Kwa hiyo naomba Watanzania waisubiri. Kwa sababu hapa kwa Jobanjo sasa hivi na nyimbo zaidi ya 27 ambazo zipo ya muda mrefu, kwa sababu mara nyingi sana napendaga kufanya.
Na kwa nini unafanya kazi na Jobanjo?
Yeah.
Uko lebo au?
Hapana, siko lebo. Hii ni ofisi kama ofisi nyingine.
Okay.
Ya, ukija lazima ulipie, lazima ufanye nyimbo.
Okay.
Ya. Maswala ya lebo labda uzungumze naye yeye, labda amue akupe lebo, lakini hii ni ofisi kama ofisi nyingine.
Kwa hiyo katika nyimbo 27 ambazo umezifanya zote umezilipia?
Unahitajika ulipe. Ya. Ya, zote zimelipiwa. Ndio nilivyokuambia management, ma brothers. Unajua kuna mtu mwingine mtaani unaweza ukapita ukamwimbia kitu akafeel. Hata wewe hapo brother wangu tunaweza kusema dai bwana, harakati za bongo ni tumeamua tureji tukutunuku hapa nyimbo tukupeleke kwa Jobanjo tukulipie. Kwa hiyo nishalipiwa na watu wengi sana hizo ngoma ya.
Okay.
Lakini sio kwamba mimi kama mimi naweza kufanya hivyo. Hapana, hali yangu bado ya chini sana, bado nipo kwenye kusonga, bado nipo kwenye kutafuta. Ila bado nipo kwenye kupambana, ila nawashukuru sana watu waliokuwa nyuma yangu wananisupport pia.
Okay bana.
Yeah. Yeah. Si unajua napenda vitamu yo, kampa kampa sumu kwako tamu kwa mwenzio.
Kampa kampa tena. Kampa kampa tena.
Yelelema, yelele mama.
Kampa kampa tena.
Yelelema, yelele mama. Kampa kampa tena. Yeah, it's your boy Reggy the best with my big daddy Jobanjo. Bwana, nashukuru sana Watanzania. Lakini pia ukitaka kupata nyimbo zangu na vitu vingine tofauti, unaweza ukaingia katika ukurasa wa Facebook ukaandika Reggy the best ama Reginald Raymond. Instagram pia unaweza kunipata kuandika Reggy 26 REGY alafu 26 unaweza ukanipata pia. Pia kuna ukurasa wangu mwingine wa fan page unaweza ukaandika Reggy the best, pia unaweza ukanifuata ama Reggy the best fan page. Yeah.
Angalia mbele we.
Yeah.